Habari?
How are you?
Mbona nakufananisha au?
Ndio mimi.
Ndio wewe?
Ndio.
You're the one.
Habari yako?
Salama baba.
How are you?
Na kumbuka
Who remembers this lady?
Na kumbuka?
Who remembers her?
Mbona watu hawana kumbukumbu? Au kwa sababu umevaa nywele za watu?
People have no memory. Oh, because you put on people's hair.
Eh? Mpe Yesu makofi kwa ajili yake.
Make a good clap.
Glory to Jesus.
Njoo basi. Habari ya maisha.
How is life?
Salama.
Nani anamkumbuka huyu dada?
Who remembers this lady?
Eh? Na tulikuwa wote hapa.
And we are here, all of us.
Hawakukumbuki eti. Waangalie kama wanakukumbuka.
They do not remember you.
Mnamkumbuka eh? Haleluya.
Hallelujah.
Unakumbuka nilichokuambia?
Ndio.
Remember what I
Nilikwambiaje?
Umeniambia mimi nitakuwa ni kiongozi.
Wewe utakuwa?
Kiongozi.
Utakuwa kiongozi.
Ndio.
Alafu?
Alafu nitakuwa na control mbele za watu.
Kwa hiyo sasa nilikwambia lini?
When did I tell you?
Uliniambia vingi baba. Sikumbuki.
Ilikuwa lini?
Ilikuwa mwezi wa 9 tarehe 15.
Tarehe 15.
Ndio.
Nini kimekutokea?
What has happened?
Yaani kwanza nimeenda kazini napata vita sana. Yaani kwanza nimetoka hapa. Sikuwahi kabisa kwenda kazini mpaka leo kabisa.
Uko kwenda kazini. Ulikuwa unafanya kazi gani?
What work were you doing?
Mimi ni wa mifugo, lakini nilipofika tu nikapewa nafasi ya uongozi. Ya utendaji, ndio.
Ukapewa nafasi ya uongozi. Kupigwa vita ni kawaida, sikate tamaa. Listen to me.
Nisikilize.
Mimi ndiye niliyekupa ufunguo wa uongozi.
I'm the one who has given you the
Amina.
Na ulipaswa kurudi kwangu nikubariki.
to come back to me to be blessed.
Oh, yes.
Ilikuwa tarehe 10 na ngapi?
It was 15.
15.
Na leo tarehe ngapi?
Tarehe 1.
Then what?
Maana yake ni siku 15 zimeisha, ni kiongozi tayari, ni mtendaji.
15 days, you a leader already.
Oh yes.
Sema Yesu,
Say, Jesus,
Yesu,
nisaidie.
help me.
saidie.
Be Yesu makofi mazuri.
Make a good clap for Jesus.
Okay, relax.
Tulia.
Umekubali nilichokwambia au bado?
Have you agreed unto what I've told you?
Nimekubali, ila baba katika hiyo nafasi napitia vitu vingi sana mpaka nimeingia kwenye
Ila
Wait, wait, wait.
madeni kwa sababu ya hiyo nafasi.
Ndio. Ndio. Kwa sababu hujaja kunipa chakula nikubariki, nikupe ufunguo.
Because you have not come to give me food, you must give me.
Lazima unipe chakula nile nishibe,
I eat, I smile, I be so that I can I
ndio nikupe ufunguo wa nyumba. Mimi nimekuambia nyumba yako ndio hii. Unaenda kuingia kwa kuchinja na msemeno.
enter breaking the gates. No.
Hallelujah.
Wangapi wanataka kuinuliwa?
Here I am.
How many wants to be exalted?
Eh?
Amen.
Wangapi wanataka kuinuliwa?
Oh, yes.
How many wants to be exalted?
Nina uwezo wa kukutana na wewe leo na nikabadilisha historia yako leo.
Oh, yes, my Father.
Lakini lazima uwe mnyenyekevu.
You must be very humble.
Amen.
Wangapi wananielewa nasema nini?
Very clear.
How many understand what I say?
Yeah. Mimi ndio mwenye ufunguo
I'm the one with the key to the house.
Ndio.
wa utajiri wako na heshima yako kwenye hiyo ngazi.
Your honor
Amina.
Kwa maneno mengine, hii madhabahu ndio itakayokupa heshima hapo.
in other words, altar is what will give you honor there.
Amina.
Mkono wa nabii sio kazi yake tu kuwatoa watu kwenye Umisri.
Oh, yes.
Moja ya kazi ya prophet ni kuwahifadhi.
One among the duties to preserve them.
Amina. Glory to Jesus.
Be Yesu makofi mazuri.
Make a good clap for Jesus.
Amen.
Hebu sema inawezekana.
Say it is possible.
Inawezekana.
Sasa tuendelee tusiendelee?
Now should we go on or not?
Tuendelee baba.
Tuendelee.
Ndio.
Uko tayari?
Ndio.
Are you ready?
Umeambiwa lia kidogo
Ili uchungu uishi.
ili uchungu uishe. Ukimaliza unapanguza machozi, safari inaendelea.
Ndio.
Haya, futa machozi.
Now wipe out your tears.
Glory.
Umeletea chakula kitamu?
Have you brought me sweet food?
Nile nishibe nikubariki.
Let me eat and bless you.
Sema Yesu Kristo,
Yesu Kristo,
Say Jesus Christ, I'm the
mimi ni kazi ya mikono yako.
mimi ni kazi ya mikono yako.
work of your hand.
Hakuna kitu kizuri kama kutambua chanzo ya kufanikiwa kwako.
There is nothing precious like to know the source of your success.
Wangapi watamtambua Mungu baada ya kutoka sehemu walipokuwa katika mateso?
How many will recognize they come out from the area in pain?
Ni muhimu sana, kwa sababu aliyekutoa kwenye gereza anaweza kukusimamisha na anaweza kukuheshimisha mahali popote.
The one who set you free from that prison can, and they can make you be honored in any place.
Jacob alipokutana na Bwana Mungu akiwa Bethel, halo halo, hakuishia tu kukutana naye, aliweka alama na baadaye akarudi kujenga madhabahu.
When Jacob had a covenant with God, when he went to Bethel, alone, he did not enter and later on he came back to build an altar.
Sawa mama?
I will Tulia.
Relax. Cha kwanza nilichokuambia imetokea.
First thing what I told you, it has occurred.
Ndio. Ndio.
Na ulitegemea, ulitarajia, ulijiandaa, imekuwaje umeenda?
And did you expect what What has happened?
Wewe ujiulize swali.
Can't you ask yourself that
Alikuwa kwenye wizara nyingine kabisa tofauti, lakini akawekwa kule.
was a different section, but
Imekuwaje? Amepita pita wapi? Mwambie jirani yako utapita mpaka waseme umepita pita wapi.
where has she passed? You will pass the
Oh yes. Ongeza makofi kwa Yesu.
pass.
I receive it.
Yaani watashangaa huyu jamaa hivi yule kapita pita
The just amazed. You see the one?
Wapi?
wapi?
How?
Kutoka kuitwa mbakaji mpaka kuwa rais wa Misri.
From a thief up
Oh yes.
of Egypt.
Nani anamkumbuka Yusufu?
Who remembers Joseph?
Oh yes.
Yes.
Do you?
Hata kama umefichwa wapi, nitakutoa
No matter where you hidden,
Amina.
na nitakupeleka.
let us
Napokea.
Hata ukilia utalia leo tu,
know you cry, you cry.
Napokea.
lakini mtambue yeye aliyekuita.
Oh, the one who has called you.
Napokea.
Ala, wacha kukasirika.
Stop being annoyed.
Kwanza hasira ikupendezi. Ndio maana labda watu hawakuelewi. Umekasirika?
Hapana. Yaani baba, nafasi hiyo ni kwamba nilipofika tu kazini, maana kazini nimefika mwezi wa 6 na wakanipa hiyo kazi. Mimi nikamwambia mimi siwezi hiyo kazi, mbona yani ni nje na fani yangu. Ndio hiyo kazi ndio yani imekuwa na vita sana sana sana.
Hamna cha vita. Hamna cha vita. Hujatoka kwenye vita bado?
Nimetoka kuanzia sasa.
Mbona kama unatetemeka? Hivi jamani, niulize swali.
Let me ask you this question.
Nimwache kwenye utumwa?
Should I live and slavery land?
Hapana.
Na bado ukitoka hapa unakuwa diwani.
Not yet. Out of here you become a
Amina.
Ongeza makofi kwa Yesu. Oh.
Mnafikiri piga makofi.
your hands.
Ndiyo.
Unafikiri atalia?
But
Tafadhali.
become a village.
Mimi sitalii, niko serious.
Oh yes, my Father.
Pe Yesu makofi mazuri. Ongeza makofi ya kutosha kwa Yesu.
Amina.
Jesus.
Wewe unielewi na unijui vizuri, tunajuana huko mbele.
Just
Iko siku utakuwa katikati ya mji wa Babati
you know, you'll be in the midst
Amina.
na utakuwa na ofisi nzuri kubwa ya heshima.
and you have a nice office of honor, DC.
Amina baba.
Ndio utajua kwamba Jackson ni nani kwenye nchi ya Tanzania.
When you know who
Oh yeah.
Pigie Bwana Yesu makofi.
Glory to Jesus.
Unapajua Babati?
Do you know Baba?
Hapana.
Hiki kitu andika, sema iko nabii amesema iko siku nitakuwa ofisini kwenye ofisi kubwa nzuri.
Right this Prophet said that there's a day that I'll be in a great nice office at Babati.
Ndio.
Mimi nakuhudumia kutokana na nyota yako.
I speak unto you according to you.
Sema amen.
Amen.
Sitaangalia unapata hela ama upate, nitakutoa kama hufai kuwa hapa.
I won't I will just say to you,
Amen.
Pigia Yesu Kristo makofi ya kutosha.
make a good clap for Jesus.
Unampenda Yesu?
Do you love Jesus?
Ndio. Ndio baba.
Hii sehemu ulipo ni daraja la kwenda kwingine.
It's just a bridge.
Sawa.
Unanielewa?
Ndio baba. Ndio.
Kuna watu wako mbele yako wakubwa tu,
The people ahead, great,
Ndio.
wanakujua na wanakupenda kwa sababu wewe ni mwaminifu.
Ndio.
they know you and they love you because you're
Unanielewa?
Ndio.
faithful.
Watakutumia vizuri sana na watakuvuta.
Well, and they will
Amina.
Hey, hey, Jesus name.
Man of God.
Hey! Nani kama wewe? Nani kama wewe? Yes. Mfalme mkuu. Thank you Jesus. Nisikilize. Nilichokuambia
what I've told you.
ndicho nilichokuambia na haibadilishwi na mtu yoyote.
It's what I've told you, and nobody can change it.
Amina.
Sawa?
Ndio.
We together.
Wacha kusema mimi sifai kuwa hivi.
Don't say that I'm not worthy.
Hii sio fani yangu. Wewe sio fani.
Not you are not, you are
Wewe ni nyota.
Amina.
a
You are star.
Amina.
Mwangalie jirani yako, mwambie wewe sio fani.
Wewe sio fani.
Tell your neighbor you are
Mwambie wewe sio taaluma fulani.
Wewe sio taaluma fulani.
Mwambie kabla ya taaluma
Kabla ya taaluma.
before that
wewe ni nyota.
Nyota.
Ehe, sarahama na mabasaya.
I receive it.
Na kupaka mafuta ya utulivu na uthibitisho
I am not anointing you and establishment
Amen.
katika position yako,
in your position.
Amen.
ili uanze kwenda unakotakiwa uende.
You can start going where you ought.
Yaani nakupiga matokeo mfululizo.
Amina.
I give you double result.
Sawa eh?
Sawa.
Ongea vizuri, kaa.
Vizuri na watu, waheshimu watu walioko mbele yako.
Honor the people that are
Mtu mpaka akuheshimu, akuweke sehemu fulani, maana anajua sehemu unakotakiwa uende.
until they know where you are.
Sawa, kuwa mnyenyekevu.
Just be humble.
Siku ukiitwa wizarani, nakuja kukudai hela nyingi.
The day that you I'll come to demand from you a lot of money.
Hivyo ndivyo maisha yako itakavyozaa matunda.
Oh, yeah.
Never.
Ongeza makofi kwa Yesu. Glory to Jesus.